Karibu tena katika sehemu nyingine ya Mrning Trumpet. Ni kushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi, na nilikudokeza mapema leo tutakuwa na hoja inahusiana na wiki ya mtoa huduma au wiki ya huduma ambayo kimsingi leo ndio ilikuwa inafika mwisho, na kwa Tanzania uzoefu unaonyesha kwamba, kwa maana ya takwimu za wataalamu, kwamba sio jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana na hali ya utoaji wa huduma si ya kujivunia. Tulikuwa tumemwalika Bwana James Mwang'amba ambaye ni mshauri na mtaalamu wa masuala haya ya utoaji wa huduma, lakini pia mkurugenzi wa Breakthrough, taasisi inaitwa Breakthrough, lakini kwa kuwa hajafika, atakapofika ataungana nasi. Lakini nitambue uwepo wa Mwalimu Bryson Makena. Karibu sana mwalimu.
Nikushukuru sana, asante Faraja.
Mwalimu, habari za kitambo kidogo.
Njema sana.
Ulikuwa Bagamoyo katika tamasha la utamaduni, sio?
Ya, kwenye ya tamasha la kimataifa la 36.
Lilikuwaje kule? Aha.
Alikuwa zuri kwa kweli.
Ilikuwa wewe ulikuwa nani pale?
Ya, nilikuwa presenter, nilikuwa kama ya mshereheshaji.
Ndio MC.
Sasa kwenye eneo lile huwezi kuita kama master of ceremony, unaitwa ni presenter, unawasilisha baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika jukwani.
Presenter. Aha.
Ya.
Mwalimu, tumekualika leo kuzungumza mengi kama ambavyo tumekuwa tukilisha ubongo chakula asubuhi.
Ya. Ndio.
Lakini pamoja na hayo tukataka mtizamo wako kuhusiana na hii wiki ya huduma ambayo kimsingi inamalizika, lakini wanaharakati na wafuasi wa masuala ya huduma bora wanasema kwamba hali si nzuri kwa Tanzania na wanataka jambo hili lidumu kwa mwezi mzima, wakizungumza na kubadilishana uzoefu kuhusiana na umuhimu wa kuwa watoa huduma bora.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hayo tutayazungumza kupitia jumbe tofauti tofauti ambazo tumekuwa tukizijadili hapa na lakini kwanza nisikie tathmini yako kwa ufupi sana, masuala ya utoaji wa huduma unayatizamaje?
Sawa. Kwa kweli mimi mwenyewe pia naliona hili hakuna msisitizo sana katika swala la kujali hili eneo. Ingekuwa mimi niko sehemu ambayo pengine nasimamia habari ya kusaidia watu, nadhani hili somo hata kwenye mitaala yetu ya elimu lingewekwa, lianze kujengwa kutoka mwanzoni, mtoto aelewe kwamba anatakiwa afanye nini mtu anapokuja mbele yake kwa bidhaa anayoitoa au huduma.
Lakini inafanyika shuleni, watoto wetu tunawafundisha kusalimia, nidhamu, ile table manners, sijui ni vitu kama hivyo, sio?
Sio kwa kiwango hicho. Hizo table manners unazozungumza ziko maeneo fulani tu. Maana mimi nimekuwepo kwenye elimu, nimefundisha. Unakuta tunafundisha mwanzo, lakini sio sana kwamba customer care ni nini, huduma kwa wateja ni nini. Sasa imechukuliwa kama ni kitu kidogo sana, lakini kitu kikubwa sana, kwa sababu mtu yote unayekutana naye anakuangalia kwanza usoni. Ndio maana huwa nasema hivi uliwahi kuja kujiuliza swali kwamba kwa nini biashara ya mtu fulani inatoka sana kuliko ya kwangu? Kwa nini watu wanakimbilia sehemu fulani lakini sio sehemu fulani? Kumbe pengine mwanzoni pale. Ndio maana utakuta kwamba hata sebuleni nyumbani panakuwa pametengenezwa vizuri zaidi kuliko hata vyumbani. Maana yake ni mwanzoni kunatakiwa kuwe kuzuri zaidi, kuvutie, kuwe na mvuto, ili kumvutia anayekuja kwenye hilo eneo. Kwa hiyo nashauri kwamba lingesisitizwa sana hili swala ili kila mtu anapofika kwenye eneo lake au aweze kufanya vizuri. Hata ukiangalia hata kwenye maofisi, nadhani ukiingia tu ofisini pale, mtu anayekuwa pale mlangoni lazima kwanza awe presentable, yani avutie, awe na mvuto. Sasa ni shule ambayo inatakiwa watu wafundishwe. Sasa shida labda pengine kuna hawa ambao wanakuja labda nifanyeje? Nikawe nikasimama hata kwenye mambo yake, nikawe tu kwenye mambo ya mapokezi tu. Yani anachukua kitu kidogo sana lakini ni kitu kimoja kikubwa sana. Yeah.
Asante mwalimu. Kauli yako uliposema hata maofisini, akili yangu ikanipeleka moja kwa moja katika maofisi ya serikali, na kumekuwa na mkutano wa ALAT, tawala za serikali za mitaa, tawala za mitaa, ambapo naibu waziri ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa alikuwepo pale, Selemani Jafo.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Alizungumza kuhusiana na kila mmoja katika nafasi alionao kujitathmini katika swala zima la utoaji wa huduma.
Yeah.
Hebu tujikumbushe na Habari hii ya naibu waziri alipozungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano huo.
Endapo tutashindwa kutimiza wajibu wetu, wananchi watalia sana, na sisi tumepewa dhamana hiyo. Wananchi watalalamika kwa sababu mambo wanaotarajia kuyaona hawatayaona. Mimi naamini mkutano huu ambao tuliofanya uwe chachu sasa ya kuenda kujipanga vizuri, jinsi gani tunaenda kusimamia swala zima la maendeleo katika maeneo yetu.
Sisi kama halmashauri ya Mkuranga bado tunakusanya kodi za majengo. Kwa hiyo hatutakuwa affected sana kwenye makusanyo yetu ya mapato ya ndani, kwa sababu kodi za mabango zilikuwa hazina mchango mkubwa sana kwenye mapato ya halmashauri ya Mkuranga kwa ujumla.
Asante. Nilikuwa najaribu kufuatilia kauli ya Suleiman Jafo ambapo alijaribu kusisitiza umuhimu wa kujitathmini na kuhakikisha kwamba utoaji wa huduma unakuwa na maana katika nchi yetu. Naam, studioni tumefikiwa na mgeni ambaye nilimtambulisha bila uwepo wake, James Mwang'amba. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Na napatia vizuri jina lako.
Unalipatia kabisa.
Karibu sana. Mnafahamiana na Mr. Makena?
Kwa miaka mingi, zaidi ya miaka 10 nadhani.
Makena, unamfahamu vipi bwana?
Kimsingi huyu ndio mentor wangu kwa kweli. Naweza kusema ni mentor na coach. Yeah.
Aha.
Hivi nilivyo ni product, anajivunia sana hii product. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mheshimiwa, unajisikiaje huyu jamaa anapojivuna kwa uwepo wako?
Raha ya mwalimu ni kuona kwamba mwanafunzi anakuwa bora na anakuwa bora kuliko hata mwalimu. Kwa hiyo unapoona kwamba Makena anafanya vizuri, ana inspire watu, anafanya kazi zake kwenye viwango vizuri. Nashukuru kwa sababu mwaka 2011 alikuja kwenye semina ya kwanza, 2011 na 10.
2010.
2010, na alikuja akiwa na njaa na kiu ambayo sijawahi kuona. Na akapokea. Kwa hiyo leo hii nafikiri na hii ni uthibitisho kwa kila mtu kwamba unaweza ukabadilisha maisha yako kama ukipata tu mwalimu unayemwamini au mshauri, mtu ambaye anaweza kuongea maneno mawili matatu na wewe ukayafanyia kazi, maisha yako yanaweza kubadilika kabisa. Kwa sababu nakumbuka enzi hizo rafiki yangu mwalimu alikuwa ndio anaanza anatafuta majibu ya maswali kadhaa.
Yabadilika.
Kwa hiyo semina aliyokuja ikamjibu maswali yake na leo hii anafanya vizuri.
Ambayo wakati wa semina hiyo wewe ndio ulikuwa mseminishaji.
Yeah, mimi ndio nilikuwa mtoa semina.
Naam, James Mwang'amba kutoka Breakthrough Performance.
Performance. Ndio.
Tafsiri yake nini?
Breakthrough Performance ni kampuni inayosaidia taasisi na kampuni zingine pamoja na wajasiriamali wengine kupata mpenyo kwenye shughuli zao. Ndio maana inaitwa Breakthrough. Kwa hiyo unapotuchukua sisi kama Breakthrough tuje kwenye taasisi yako, tunatoa mafundisho au tunatoa coaching au ushauri ambao unaisaidia taasisi yako iweze kupenya mpaka kwenda kwenye kiwango kingine cha ukuaji. Ndio maana tunajiita Breakthrough Performance.
Performance.
Ni taasisi ambayo imekuwepo kwa huu ni mwaka wa 3 sasa, na mwezi wa 10 ni anniversary yetu wa mwaka wa 3.
Watatu.
Yeah.
Kabla hujaingia, tumekuwa tukilianzisha hapa na Mwalimu Makena kuhusiana na wiki ya utoaji wa huduma, sio?
Naam. Naam. Sawa.
Customer Care Week, ambayo kwa taarifa nilizonazo ni kwamba ninyi wahamasishaji katika hilo eneo mmeona uwe mwezi wa utoaji wa huduma, sio?
Ndio. Yeah. Yeah.
Hebu kwa ufupi sana, tumeianza wiki kama wiki ya utoaji wa huduma. Leo ni Ijumaa, ndio kimsingi ilipaswa kuwa mwisho wa wiki, sio?
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Hebu nipe tathmini kwa ufupi kuhusiana na wiki ilivyoanza, inavyoendelea na kwa nini tunafikiria kuwa na mwezi wa huduma.
Unajua wiki ya huduma ya wateja ni concept ya Wamarekani. Wamarekani ndio walioanzisha miaka ya 80 huko, na mwaka 92 bunge la Congress likaamua liifanye hii wiki iwe ni rasmi zaidi, kwamba zile state au majimbo yote ya Marekani 50 yale yaweze kuwa yanasherehekea kila wiki ya kwanza ya Oktoba. Kwa hivyo mpaka mwaka jana nchi zingine 60 ulimwenguni kote zinasherehekea hii wiki kitaifa. Sasa kama unavyojua hapa kwetu bado. Lakini swali la msingi ni kwamba vitu vingi ambavyo vilianzishwa huko nje tumevichukua. Kwa mfano fikiria Valentine Day, right? Valentine Day sio concept yetu sisi, lakini sasa hizi kila ukimuuliza Mtanzania anajua Valentine Day ni nini.
Ina nguvu? Anajua nini?
Kwa hiyo sisi kama Breakthrough Performance tungependa hii Customer Service Week au CS Week ijulikane kama Valentine Day au kama mwezi wa 10 unaitwa Cancer Awareness Month.
Au wiki ya kuhamasisha watu kuacha kuvuta sigara. Unajua kuna vitu vingi vinatokea, na hii ni muhimu kwa sababu ukiangalia huduma, viwango vya huduma za wateja kwa mfano kwenye nchi yetu viko chini mno, yani unashangazwa. And then ni swala la attitude. Kwa mfano mimi wakati na train huwa nawaambia watu, nasema wewe kama unafanya kazi kwenye kitengo cha huduma ya wateja, mzazi wako au mke wako au mmeo akifika labda wewe kwa mfano uko benki, baba yako, mmeo au mkeo akija akipanga foleni pale, utajisikiaje? Alafu amekaa kwenye foleni ndefu, amechoka, ameboreka. Mara nyingi utachukua hatua, utaamua usimame uende ukamhudumie, na usingependa akae kwenye line. Sasa kama unaweza utafanya upendeleo.
Yaani utafanya upendeleo.
Sasa kama mzazi wako unaweza ukamhudumia kutoka moyoni hivyo, alafu akija mtu mwingine anamwambia una shida gani wewe? Nikusaidie nini? Kwa hiyo huduma kuwajali wateja ni kuwa mtu mwema really.
Alafu ukionekana mteja huelewi, shida yenu hamuelewi. Nikushukuru. Hebu nipe tathmini kidogo si wiki ilivyoanza na umeionaje sasa experience?
Nimeona baadhi ya taasisi na makampuni wakichukua hatua, wakifanya sherehe kwa ajili ya kuwapongeza wafanyakazi wao na taasisi chache zikiwapongeza wateja wao. Sisi kama Breakthrough tumekuwa busy tukitoa free training, coaching, tukiwashukuru wateja wetu na lakini bado ningeweza kusema mwamko bado ni mdogo. Mwitikio bado ni wa chini, na ni wa chini kwa sababu watu wengi hawana taarifa ya hii wiki ya kuwajali wateja duniani. Watu wengi hawafahamu.
Nikushukuru kwa kutupa tathmini hiyo. Tumemwalika Mwalimu Makena ambaye mara kadhaa tumekuwa naye.
Ndio.
Tunajaribu kuweka thamani katika ujumbe tofauti tofauti. Mara nyingi ukipita katika mitandao ya kijamii utakutana na jumbe tofauti tofauti na zinasomwa kwenye WhatsApp na zinafutwa. Lakini tunapopata nafasi ya kutafakari tunazipa thamani, na hasa katika kipindi hiki cha kutafakari swala la utoaji wa huduma nikakutana na ujumbe unaozungumzia yai. Yai la kuku ambalo tumelizoea lakini sijui labda inaweza kuwa yai lolote,
Yeah.
Yeah.
lakini mfano wa yai la kuku kwamba linapovunjwa kutokea ndani maisha yanaendelea, linapovunjwa kutokea nje unakuwa mwisho wa maisha. Kuna picha fulani ambayo nataka tuione hapa. Ule ujumbe uko katika lugha ya Kiingereza na tutakapokuwa tunajaribu kuitafsiri, najaribu kutafuta tafsiri ya ujumbe huo tukihusianisha na hii wiki au mwezi wa utoaji wa huduma, lakini tukiangalia mfano huo, labda nianze na Mwalimu Makena. Umetafakari vipi ulipokutana na ujumbe huo?
Nilivyotafakari kama ambavyo unaonekana pale, pengine sasa kwa manufaa kama
Mwalimu James, hebu tusomee pale, Kiingereza chako nasikia kinateleza vizuri.
Naam. Ujumbe unasema, if an egg is broken by outside force, life ends. If broken by inside force, life begins. Great things always begin from inside.
Anajaribu kutoa na conclusion kabisa. Mwalimu Makena.
Yeah. Labda kabla sijaanza kutafakari, hebu mpe tu Mwalimu James pia au tafsiri kwa Kiswahili. Maana huwezi kutafsiri sasa mentor yuko hapa, atafsiri kwa Kiswahili kwa faida ya watu wengine.
James. James tuambie.
Anasema kama yai likivunjwa na nguvu ya nje, ama yai likivunjwa kutoka nje, maisha yanakuwa yanaishia pale, yani yule kifaranga wa ndani anakufa. Lakini lile yai likivunjwa au likibomolewa kutoka ndani, maisha ndio yanaanza. Kwa hiyo anasema vitu vingi huwa vinaanzia ndani, labda moyoni au ndani.
Haya, Mwalimu Makena.
Yeah. Yeah. Nilipousoma halafu nikaangalia wiki hii, naona kwamba kila kitu kinaanzia ndani, msukumo wa ndani. Kifaranga anapotoka hategemei mama ndo amgongee, yani amtobolee ili atoke, ila ni msukumo wenyewe wa kifaranga anataka kutoka nje. Yeah.
Nilikuona umekuja na yai kabisa.
Nimekuja na yai, unajua mimi ni mwalimu na trainer wangu yuko hapa. Yai ni hili hapa. Wakati fulani nilizungumza kwamba yai kama yai, ukiangalia yai wewe unayenitazama unapata tafsiri ya kifaranga.
Sio chakula.
Chips mayai.
Chips mayai yanatokana na kifaranga, utataga tena utapata nyama na kadhalika. Lakini unamuona kifaranga, yani hatima ya yai ni kifaranga Kimsingi.
Kimsingi.
Yeah. Ikiwa yai Kama litachemshwa, likiwa visa au likachemshwa, ina maana limekatisha maisha, yani hatima ya huyo kifaranga.
Kama halitachemshwa.
Hebu tumwache kwanza huyo kifaranga. Sasa siku tunazungumza mambo ya vision, mambo ya maono. Sasa kifaranga anatoka kwa nguvu yake mwenyewe. Kumbe kwenye habari ya customer care itakiwa watu wafundishwe kama anavyosema James kwamba mtu awe na huduma ya ndani, yani itoke ndani, ndio anaweza ka. Lakini kama unategemea tu ufundishwe, uko kwenye eneo ambalo linakupa pengine hiyo ajira, unapata fedha, unalisha familia, lakini bado haitoki ndani. Tulizungumza siku ile habari ya kazi na ajira, mtu yani yupo tu kwa sababu nitafanyaje? Sasa hiyo nitafanyaje inasababisha ile nguvu ya kutoka ndani inakuwa haipo. Sasa ndio maana na conclude pale vizuri sana kwamba vitu vizuri, mafanikio makubwa ya mtu yanatoka ndani, sio nje ya. Unatakiwa
Kwamba tunaona yai limeatamiwa na kuku au bata, si ndio?
Yeah.
Limeatamiwa, limefika siku ngapi mwalimu?
21.
21.
Siku 21.
21. Sasa katika zile siku tunamuona kifaranga akianza kugonga gonga, sio? Anatoboa. Hatujawahi kuona kuku akimsaidia kifaranga kupasua yai ili atoke. Si ndivyo uzoefu unavyoonyesha?
Ndio.
Kwa hicho ndicho ulikuwa unamaanisha kwamba wewe mwenyewe lazima uwe na nguvu ya ndani ya kufanya jambo.
Yeah.
Labda James, hebu tusaidie kuendelea kuibabadua kidogo.
Unajua
Ukitupa mfano wa customer care week.
Kitu jambo kubwa sana ni attitude au mtazamo, mindset, jinsi ambavyo tunaamini kuhusiana na mteja. Unajua kuna takwimu moja maarufu sana duniani imefanyika kuonyesha kwa nini wateja huwa wanaondoka, wanapeleka mapenzi yao, if you will, au loyalty yao labda kwa kampuni nyingine, au ule mshikamano wao, si tuiteje kwa Kiswahili, yani ule uteja wao wanaohamisha kutoka kampuni moja mpaka nyingine. Na ikaonekana kwamba kuna sababu, labda sababu ziko nyingi, lakini wakazi group kwenye makundi matano. Kusema kuna baadhi wanaondoka kwa sababu labda wanaacha kwa sababu wanahama, wanaenda sehemu nyingine ambayo hawawezi kupata huduma yako. Wengine wanakufa, asilimia ndogo. Wengine wanaondoka kwa sababu ya sababu za kiushindani. Wengine wanaondoka kwa sababu labda hawaridhishwi na huduma au product. Lakini yule aliyofanya ile research akasema hivi, zaidi ya karibu 70% ya wateja wote huwa wanaacha au wanaondoka kwa sababu ya attitude of indifference.
Attitude of indifference.
Of indifference. Yani ile ni kutokujaliwa kutokujaliwa na wale watoa huduma. Ya, kuwachukulia wateja kama miti. Wewe unaingia kwenye ofisi yako, wateja wamesimama, unawapita kama nguzo zimesimama. Wateja wanalalamika, wewe huitikii mara moja. Wateja wanakuja, wewe unacheza karata.
Au umewapa taarifa tofauti.
Au unawapa taarifa tofauti.
Misleading information.
Yes, huwajali. Wateja wanapiga simu inaita mpaka masikio yanapata moto, wewe hujapokea. Sasa kwa hiyo jambo kubwa nafikiri huo usemi unatufundisha kwamba tubadilishe kutoka mioyoni mwetu. Tuanze kumuona mteja kama kweli ni dhahabu, ni lulu, ni mfalme. Mwandishi mmoja zamani alikuwa anaitwa James Allen, aliandika kitabu kinaitwa Yeah, jina lako.
Wajina wako.
Kinaitwa As a Man Thinketh au Ajionavyo Mtu. Aliwahi kusema kauli moja ambayo naipenda sana. Alisema kwamba you cannot travel within and stand still without. Kwamba huwezi ukabadilika ndani bila kuonyesha nje. Au mabadiliko ya kweli kama ambavyo Mwalimu Makena anasema hapa, kwanza lazima yaanzie ndani, alafu nje yataonekana. Kwa hivyo tukitaka kubadilisha uwezo wetu wa kuhudumia wateja, tuanze kubadilika kwanza ndani mioyo yetu.
Kwa hiyo unakubaliana na mfano wa yai?
100%.
Sasa swali langu linakuja kwamba yai limefika ile hatua ya kupata msukumo wa ndani na tukapata kifaranga baada ya kuatamiwa. Si ndio?
Ndio.
Si lazima kuwa na kitu fulani kinafanyika nje ili ndani kutokee kitu. Mwalimu Makena, hebu tusaidie, kwa nini hali ya utoaji wa huduma iko hivyo? Ni kwamba hakuna anayehatamia
Unajua Faraja anakokwenda anataka zile benefits ya
Za yai
za yai kutoka mpaka anatoka, kwamba kwenye habari ya kawaida ya mfanyakazi kwamba kuna mshahara mzuri, marupurupu mazuri, ofisi na mjali kiasi gani, ndipo sasa na yeye huyo aweze kutoka.
hawezi kutoka, yeah.
Kimsingi hiyo ni sawa, hivyo ni vitu viwili vinakwenda pamoja, lakini mimi huwa najitolea mfano kwangu, na uzuri leo James yupo ambaye ni mentor wangu, anakumbuka siku ya kwanza aliponifundisha nilimwambia hivi, kwa sababu nina kiu, hata ukirudia hili somo mara tatu nitakuja kusoma. Hii ni nguvu ya kwangu mimi, wala sikuangalia sasa kwamba tena mimi ndio nilikuwa nalipa semina, unaona kwamba nitaendelea kulipa. Alishangaa sana hiyo nguvu. Sasa hii ni maana yake, ukiamua kufanya kitu hapo sijatamiwa.
Na hujahatamiwa.
Nina nguvu ya kwangu binafsi ya kwenda ya kwenda na kwenda. Lakini mara nyingi sasa Faraja huwa nikizungumza huwa aliuliza, we mchungaji. Yaani katika kufanikiwa unatakiwa swala jingine kubwa ni kuvolunteer, kujitolea, kujitolea.
Kujitolea.
Na kwenye Mungu, kanuni za kimungu anakuambia help people I'll help you. Saidia watu nitakusaidia. Kuna namna ambayo unaweza ukafanikiwa zaidi kuliko hata kile unachokiangalia mshahara kwamba umekosekana basi mimi nisitoke. Hakikisha unafanya juhudi zote, fanya kazi. Mimi wanasema kama umetumwa na Mungu, kwamba unaifanya ile kazi kama umetumwa na Mungu.
Yeah.
Sasa tabu inakuja tu sehemu moja kwamba unafanya kazi ambayo sio ya kwako. Hapo.
Do your best, I'll do the rest.
Yes, yeah. Fanya vile, Mungu atamaliza vitu vingine. Sasa mwingine anafanya kazi ambayo sio ya kwake, kwa hiyo ile nguvu inakosekana ya kutoka ndani kufanya kazi. Pengine amejishikiza tu, mimi na muda tunapoteza poteza muda. Kuna maneno mengi sana kwenye wafanyakazi ya. Na buzi tu napiga piga, nikipata sehemu nyingine naondoka, huwezi kuipata ile ndani.
Ambako kule anakokwenda panaweza pakawa vile vile pengine.
Wala hapafahamu anaenda wapi.
Na labda Mwalimu Makena anatumia lugha ya kiroho hivi na kiimani zaidi katika hali ya kawaida, James.
Ndio.
Hiyo motivation hudhani kwamba inaweza ikawa imechangia utoaji wa huduma usuesue kwa nchi yetu ambayo wewe umekiri kwamba hali si nzuri?
Yeah, motivation au tuseme ile hamasa inachangia, na kama anavyosema Mwalimu Makena hapa, nafikiri tungeweza kusema kwamba jambo okay, nimekuwa nafundisha haya mambo nafikiri huu ni mwaka labda wa 12, na kitu kimoja ambacho nimekuja kugundua ni kwamba jinsi unavyozidi kujijua wewe ni nani, tunaita self discovery, eh? Jinsi unavyozidi kujijua wewe ni nani na una tofauti gani na watu wengine na utofauti wako ni nini, na jinsi unavyojaribu kufocus kwenye ule utofauti, ndivyo jinsi unavyoweza kufanikiwa zaidi na kugusa maisha ya watu wengine. Sasa kwa bahati mbaya, watu wengi sana wanakwenda kufanya kazi ambazo wanafanya kwa sababu ya malipo, lakini ile passion kwa sababu imepatikana, kwa sababu wanahitaji fedha, kwa sababu lakini kama unaweza ukajichallenge, ukajipa changamoto, ukasema okay, hivi ni nini ambacho mimi nina mambo matatu, ni nini ambacho mimi ninakipenda sana, ni nini ambacho mimi ninakiweza, na ni nini ambacho kinanitofautisha na watu wengine, alafu ukaamua kuweka nguvu yako huko, ndio unakuja kupata watu ambao
Wanafanya kwa sababu imepatikana. Ninakipenda, ninakiweza, kinanitofautisha na watu wengine.
kinanitofautisha na watu wengine.
Unaweka nguvu.
Hayo mambo matatu hayo. Alafu pia kuna swali lingine ambalo linaweza likakusaidia sana, ambalo ni hili: nini ni cha muhimu sana kwako sasa hivi na kwa nini? Swali hili linaweza likakubadilisha kabisa. Ukikaa chini ukaanza kujiuliza hivi, what's the most important thing for me in this world and why? Nini ni cha muhimu sana alafu kwa nini? Sasa maswali kama haya, na unajua mtu mmoja aliwahi kusema kwamba Watanzania kati ya mambo ambayo kuna mambo kama manne ambayo Watanzania hatuyapendi au hatupendi kuyafanya. Mojawapo ni kufikiri. Wengi wetu hatupendi kuchukua muda kufikiri na kutafakari.
Kwa hivyo hata katika kutoa huduma, kuendesha kampuni, kazi kubwa sana ya mwendesha biashara au mtoa huduma ni kufikiri, kwa sababu hakuna anaweza kufikiri kwa niaba yako, Mwalimu Makena. Kazi ya kufikiri ni ya kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo hata wewe unayetusikiliza saa hizi kama individual, tenga muda at least hata dakika 15 tu kila wiki kwa ajili ya self reflection, kwa ajili ya kujidiscover wewe ni mtu. Usije ukaishi ukafariki ukaondoka kimya kimya na tusijue kama ulikuwepo, kumbe labda ndani yako wewe ulikuwa labda ni mwanamuziki mkubwa sana,
Ila hukuwahi kuonesha huo wanamuziki wako.
hukujidiscover, hukujigundua.
Kujigundua.
Labda wewe ulikuwa ni mwanasiasa, pengine ungebadilisha taifa hili.
Kuna hili jambo labda Mwalimu Makena alichukue kidogo kwamba James anasisitiza tafakari, jitafakari, jitathmini, si ndio? Kuna wakati fulani tunatumia muda mwingi kuwatathmini watu wengine. Je, siwezi kuchukua muda kukusikiliza wewe ukinitathmini?
Hapana.
Hauwezi kunisaidia kwa kunitathmini?
Naweza kukusaidia, lakini sio kwa kiwango hicho ambacho James anaongea, kwa sababu hata wakati mwingine watu huwa wanafikia mahali wanasema kwamba wameomba sana wakitamani wapate lakini hawapati.
Lakini hawajapata.
Sasa kuomba hakuishii kuomba, kuna vitu viwili, kuna kuomba na kutafakari. Lazima uombe, alafu sasa baadaye ukae utafakari kimya, umezima na simu zako zote.
Unatafakari.
Unapata glasi yako ya maji unakunywa, ndio unajiuliza hayo maswali sasa, kwamba wewe ni nani chini ya jua, kitu gani unaweza kukifanya? Mimi ningekuwa mwalimu ningemuonge,
Nina haki ya kuomba au pengine ningeomba msamaha zaidi kuliko kuomba msaada.
pengine unaweza afadhali unaweza ukawa umemkosea sana Mungu kwa kuchelewa kujitambua, bora umuombe tu msamaha kwamba Mungu, nimepoteza muda mrefu sana bila kufanya kazi ulioniitia, kuliko kuendelea kupiga kelele ambazo sio.
Kuliko James, hili unalitazama vipi?
Ndio.
Kwamba kwa muda mwingi watu wamekuwa wakiwatathmini watu wengine, na kwa kweli wamekuwa wakichukua hatua dhidi ya watu wengine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hilo unaliangaliaje?
Una maana katika kutoa msaada au katika
Najaribu kwamba umezungumza kujitathmini. Unapojitathmini unagundua nafasi yako, unagundua vile vitu vitatu.
Naam.
Sasa kwa kuwa umesema hatufanyi, hatujitathmini, hatufikiri, watu wanafikiri kwa niaba yetu. Je, tuchukue mawazo ya hao wanaofikiri kwa niaba yetu na tuyafanyie kazi, kwa sababu sisi hatukufikiri?
Yeah. Yeah, tunarudi pale pale kwamba kila mtu kimsingi anatakiwa ajichukulie jukumu hili yeye mwenyewe. Lakini vile vile unapopewa mawazo au unapopewa tathmini na watu wengine, bado utatakiwa ukae chini na wewe mwenyewe ufanye tathmini zaidi ya yale uliyoambiwa. Nafikiri kuna kiongozi mmoja aliwahi kutuambiwa kwamba akili za kuambiwa
Changanya na zako. Wewe kama mbayuwayo.
alisema changanya na zako. Kwa lugha nyingine, na siku hizi kuna usemi unasema pambana na hali yako. Na usikie umekuwa maarufu sana, umechukua nafasi yake kwamba hata kama unapewa ushauri, lakini sio ushauri.
Umechukua nafasi.
Kwa mfano, zamani mimi wakati naanza kujifundisha nilikuwa nasoma sana, sana vitabu vya kutoka ng'ambo, hususan vya kutoka Marekani. Na sababu ni rahisi tu kwamba raia wa Marekani nadhani ndio wanaongoza kwa kuandika vitabu hivi vya inspiration, vya uhamasishaji, na ni wanaandika sana wenzetu. Lakini nikaanza kugundua kitu kimoja. Nikaanza kugundua kwamba baadhi ya mambo yanayoandikwa kwenye vile vitabu sio applicable, yani hayawezi kutendeka, hayawezi kutekelezeka hapa kwetu.
Tekelezeka hapa kwetu.
Si kama unanielewa?
Sawa.
Kwa hiyo ikabidi wakati nikiwa nasoma yale ambayo hayawezi kutekelezeka hapa naweka pembeni. Nasema hiyo ni idea nzuri lakini hapa kwetu haiwezi kufanya nini?
Lakini haiwezi kufanya kazi.
Nikawa ninachuja na baadaye nikaanza kugundua kwamba naposoma vitabu vilivyoandikwa na Waafrika wenzangu au kwa mfano vitabu vya mafanikio ya watu wa Afrika, vile vitabu vinakuwa naweza nikajihusisha zaidi na vile vitabu kwa sababu wale ni Waafrika wenzangu. Na baadaye nilipoanza kusoma vitabu mifano ya Afrika, na baadaye nilipoanza kusoma vitabu vinavyoandikwa na Watanzania wenzangu, nikasema oh, huyu jamaa anaishi Sinza, ameandika kitabu na mimi naishi labda Msasani.
Na wanazungumza mifano ya karibu.
Kwa hiyo nikawa na relate zaidi. Kwa hiyo unapofanya zoezi la kutafakari, ambalo ni jambo zuri na ni muhimu sana. Pia unaweza kuwa unatafakari na ushauri mbalimbali unazopewa kwamba hayo wanayokuambia kweli ni applicable, yanaweza kutekelezeka, na unachuja yanayoweza unayatumia, na ambayo unaona hayawezekani unaweka pembeni. Lakini jukumu linabaki kwa kila mtu kuchukua at least dakika chache kujaribu kufanya reflection, kufanya tafakari at least mara moja kwa wiki. Inaweza ikabadilisha kabisa mwelekeo wa maisha ya mtu.
Unaliona hilo pia Mwalimu Makena?
Kabisa kabisa, mimi naliona na nimelifanyia mimi mazoezi mwenyewe.
Umelifanyia?
Ya, kabisa.
Mwalimu James ulisema mambo manne. Moja umeshalisema, Watanzania hawafikiri, hatutaki kufikiri, hatujitathmini.
Aha. Sio wote, sio ukani quote vibaya mtangazaji.
Sawa. Wengi.
Ya, lakini naweza kusema wengi. Kwa mfano, aya jingine, Watanzania wengi hawapendi kusoma, au tuseme hatupendi kusoma. Kwamba unaweza ukafanya zoezi rahisi tu, ukipanda basi, ndege, meli, labda na wageni, kwa mfano wazungu, alafu kawa na Watanzania kwa namba ile, labda sema wageni 20, Watanzania 20. Mara nyingi sana utagundua kwamba pengine hakutakuwa na Mtanzania hata mmoja anayesoma kitabu chochote kile, lakini wazungu 80% mpaka 90% watakuwa wameshika kitabu au wamefungua laptop au iPad anajisomea.
Aliona kitabu.
Sisi tunafanya nini? Sisi tunafanya yafuatayo. La kwanza, wengi tunakuwa tunapenda sana kulala wakati tunasafiri. Nafikiri wewe ni shahidi. Jingine, tunaweza kuwa labda kama uko kwenye basi unahesabu miti tu, tap, tap, unaangalia nje, au tunachezea simu.
Unaangalia nje.
Sasa hatuna utamaduni wa kusoma. Na katika mambo ambayo nadhani yanaturudisha, kwa mfano sasa hizi tunaongelea uchumi wa viwanda. Sasa unaweza ukafahamu kwamba kuna mtu ameandika kitabu kizuri sana kinachohusu jinsi ya kuelekea kwenye kiwanda, anaitwa Ali Mufuruki. Sasa kama watu hawawezi wakachukua kile kitabu japo na kujisomea na kufahamu yale yaliyoandikwa mule, tutaelewa vipi jinsi nchi inavyokwenda? Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo kwa mtazamo wangu mimi naona hatulifanyi. Halafu la tatu sasa ambalo linakuja linatokana na hili la pili ni kwamba hatupendi kuandika.
Hatupendi kuandika. La nne.
La nne, hatupendi kupanga.
Hebu tuende mapumziko kidogo.
Kuna malengo.
Yote haya tunayasema katika kipindi ambacho tupo katika wiki ya mtoa huduma au wiki ya huduma, lakini kwa mujibu wa James Mwang'amba hapa ni kwamba ameamua kuchukua mwezi wa huduma, mwezi wa Oktoba. Naam, tuende mapumziko mafupi, tunarejea.
Mama, mama, naomba maziwa.
Mwanangu tena. Haya, kaa pale nikuletee.
Aya mama.
Maziwa ya Azam kwa lishe bora ya familia yako. Bidhaa mpya kutoka Azam Dairy Product Limited. Bidhaa mpya ya Whole Milk iliyochujwa kwa ustadi na mashine za kisasa ni rafiki kwa ukuaji mzuri wa mtoto wako, ujenzi wa mwili na kuimarisha ngozi yako. Low fat ni mazuri kwenye shinikizo la damu, sukari na uzito mkubwa. Maziwa ya Azam yanapatikana kwa wingi nchini kote katika viwango tofauti. Azam Milk imethibitishwa kwa viwango vya kimataifa na ni salama kwa afya yako.
Kwema?
Kwema.
Kuna nini?
Chapati.
Ah, mimi nadhani kumefiwa. Chapati? Pikipini?
Be?
Ah, kama kawaida yetu. Pikipini?
Be?
Chapati ngumu kama ubao. Unga sio. Mbona ndio umejaza pale watu?
Yule auza vibwengo.
Hamna uchawi katika mapishi bwana. Hapa mapishi tu.
Karibuni.
Asante kaka, nipatie unga ngano cha Azam.
Kwa kijana njoo upakie unga Azam hapa. Fanya haraka, fanya haraka. Mama vipi?
Nataka unga ndio chukua bibi aliondoka.
Ah, unga wa Azam.
Ndio.
Mwambie binti alete mandazi, huyu ataka mandazi hapa. Leo bwana ukifeli basi.
Moso za balama kibandazi una farini.
Toba.
Hivi sio toba, aseme hivi. Unga huu uliotengeneza mandazi haya Nonga wa kampuni gani?
Chapa Azam.
Kwa afya bora ya familia yako, tumia ngano chapa Azam.
Naam, Morning Trumpet inaendelea. Nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi hapa studio. Tunao wataalamu wa mazungumzo au washauri, na hapa naye James Mwang'amba na pia Bryson Makena, na yote haya tunazungumza katika kipindi ambacho tupo katika wiki ya huduma kwa mteja, ambayo kwa Tanzania kwa mujibu wa James hapa ni kwamba hali si nzuri sana, na pengine wao wameamua kuifanya sasa kuhamasisha kwa mwezi mzima ili kuitafuta tofauti. Na tumekuwa tukizungumza kwa mfano wa yai, tukatoa mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ni namna gani mtoa huduma anavyotakiwa kuitambua huduma yake kutokea ndani, sio?
Yeah.
Kwa mfano wa yai. Na labda director ataturudishia ile picha ya yai tunapotathmini, maanake James ametuambia hatupendi kutathmini, hatupendi kusoma, hatupendi kuandika, hatupendi kupanga, si
Kuandika, kupanga, hata
Panga
ndio?
kufikiria.
mipango.
Yeah.
Kwa mfano budgeting. Nafikiri ni asilimia ya Watanzania wanaojiwekea bajeti ni 0.0000 labda 1%.
Kabla hatujaiona hii picha, nitaka ile ya yai wakati tunataka kutoka pale, tunataka kumove kutoka pale kwamba James na nani Mr. Makena umekuja na yai, na tunapotathmini, na mwalimu amesema kwamba hatupendi kutathmini.
Ndio.
Kwa mfano ule wa ile picha ya yai, hebu tupe tathmini kwa ufupi tu kabla hatujaja kwenye hii ambayo inaonekana hapa.
Tathmini ambayo nayo natamani tuwe kwenye mfano huo wa yai wa kifaranga, tuwe na nguvu ya kutoka ndani twende kule, kwa sababu maneno ya nje, ushauri wa nje, au vitu vyovyote vya nje haviwezi kukusaidia sana kama utakuwa na vitu vyako vya ndani. Yaani kama utakuwa unaamini kabisa kwamba mimi ni hivi, kama alivyosema James, kwamba ukishajifahamu kwamba mimi sasa naingia kwenye kazi hapa, mimi hii kazi ndio 100% ya maisha yangu, kwa hiyo lazima niwe na nguvu ya kutoka ndani, nitafanya customer care vizuri zaidi.
Mwalimu James, kwa mfano huo huo wa yai ambayo tumekuwa tukizungumza, ile picha ilionyesha kwamba nguvu ya nje inayaua maisha.
Ndio. Ndio.
Tupe tathmini ya kauli hiyo ukilink na uhusiano wa siku ya mteja.
Sawa sawa. Nguvu ya nje maana yake kwa mfano tunazungukwa zaidi na watu wanaotukatisha tamaa kuliko watu wanaotutia moyo. Sasa hizo ni outside forces au nguvu ya nje. Na hata kwa mfano tunasema kwamba kama kila mara wewe umefungua tu masikio kusikiliza ya nje na hutaki kusikiliza ya ndani, mara nyingi utashindwa kupata inspiration, kwa sababu inspiration ya kweli, kwa mfano neno inspire, in, kwamba linatoka inspiration inatoka in, inspire, inside, kwamba ingia ndani, jichunguze wewe una nini, kwa nini unafanya hiyo kazi.
Lakini anaye kuinspire si yuko nje?
Yeah, mtu anaye okay, anaye nje ni example na role models na nini, lakini huyu mtu anagusa ndani. Sawa, yuko nje lakini anakugusa wewe ndani. Unasema hujasikia mtu anasema asa yule amenigusa yule.
Amenikuna.
Amenikuna. Kwa hiyo inatoka nje lakini lazima ianzie ndani. Na labda niseme, nichukue muda kidogo kusema kuweka tofauti kati ya inspiration na motivation. Yeah, watu wengi sana wana confuse haya mambo.
Wanachanganya.
Yeah, wanachanganya. Nirudie tena, inspiration ni pale unapofanya kitu kutoka ndani we mwenyewe. Kwa mfano unasema hii kazi bana mimi naipenda sana. Yaani hata nikifanya bila kulipwa mimi naifanya tu hii kazi.
Ulipo
Mimi nacheza mpira.
naisikia.
Watu wengi ambao wamefika viwango vya juu sana maishani ni wale walikuwa wanafanya vitu ambavyo hata walikuwa wako tayari kufanya hata bure. Yaani wanapenda, wakianza kufanya vile vitu muda unasimama. Wanasahau hata kama wana njaa. Sasa motivation, unajua neno motive, ina maana sababu. Motivation inatokana na neno motive, sababu ya nje. Kwamba bana mimi siponilipa hapa, mimi sifanyi kazi. Bana mimi kitu kama nilipi, mimi sifanyi. Sasa mara nyingi sana hiyo ni motivation, lakini sisi tunasisitiza kwamba tafuta inspiration, tafuta vitu ambavyo vinatoka ndani ya moyo wako, kwa sababu huko ndio kuna ukuu wote ambao kama mwalimu anavyosema, kuna ukuu wote ambao Mungu ameweka ni ndani ya mtu na sio nje.
Kwa hiyo motivation ni kama kuatamiwa.
Tungeweza kusema motivation kama kuwatamiwa ni
Alafu inspiration sasa ni kifaranga kinapotoka.
Kinapotoka.
Kwamba lazima
kiko inspired, kifaranga kiko inspired. Yaani ndani ya hili yai ambalo mwalimu amelileta, kifaranga kiko inspired kupasua na kutoka nje.
nafikiri sasa itabidi mnipe hilo yai kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Haya. Sawa sawa.
Asante. Sasa tuangalie ule ujumbe mwingine kwamba kama hauwezi kuchukua riski. Riski ni nini? Sijui. Tulikuwa tunauangalia pale.
Kama huwezi kuhatarisha.
Mwalimu James, hebu tusomee tena.
If you don't take risks, you will always work for someone who does.
Aha.
Kama huwezi kuhatarisha ama kama huwezi kujaribu vitu vya kuhatarisha, basi siku zote utakuwa ukifanya kazi au ukimtumikia mtu ambaye anahatarisha,
Aliye take risk.
anaye take risk.
Kujitoa muhanga, eh?
Kiswahili ni sijawahi kupata na tafsiri.
Anayejitoa mwanga huyo harudi.
Harudi. Harudi.
Lakini limekuwa likitumika kwamba ninafanya jambo bila kujali hatari inaweza kutokea.
Yeah.
Kwa
Yes.
Aha.
mfano watu hawa ambao tunawaita si wafanyabiashara, no, wale wajasiriamali, sifa yao ya kwanza ni kutake riski, yani kufanya majaribio bila uoga wa
Yes, take risk.
Wa kupoteza.
Poteza.
basi bila shaka bila uoga, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Haya, hiyo tunailink vipi, tunaileta vipi kwenye hii wiki au mwezi wa utoaji wa huduma? Mwalimu James, labda tuanze kwa
Asante sana. Ni ufahamu ambao unatakiwa tuwe nao ni kwamba kama sisi hatufanyi, mwingine atafanya. Kama sisi hatutake risk ya kumjali mteja kwa viwango vya juu, kuna mwingine atafanya. Kama sisi hatutake risk ya kuwapigia wateja na kuwashauri. Unajua, juzi juzi nimejifunza kuna kampuni moja ilikuwa inauza magari haya makubwa kabisa, ma semi trucks, magari makubwa. Na wao walichokuwa wanafanya kila mwaka, mwishoni mwa mwaka walikuwa wanawapigia wateja wao 10 wale bora, wale wateja wanaonunua yale magari makubwa kwa wingi zaidi, yani billions of shillings, eh? Alafu yule mteja anayenunua sana kuliko wote wanamzawadia, wanampa VX. Wanasema nashukuru bwana, wewe unanunua sana magari, chukua VX. Alafu anayefuata wa pili wanampa Pajero labda. Hivyo wanakwenda labda Vitz, wanakuja bajaji, pikipiki, wanatoa. Waligundua kwamba bila kufanya hivyo, bila kutake risk hiyo, kuna kampuni nyingine itafanya hivyo, alafu itachukua yale mabilioni ambao wao wanayapata kila mwaka. Kwa hiyo kama hautaki kutake risk ya kwenda hatua moja zaidi, ya kufanya kitu ambacho mwingine hafanyi, kuna mwingine atajitokeza, alafu atawanunua wale wateja wako.
atafanya.
Kwa sababu unapomchukua mteja kuna kitu kinaitwa lifetime value of a customer, yani thamani endelevu ya mteja, kwamba mteja huyu unayemuona leo ana uwezo kwanza wa kurudi tena na tena akanunua tena na tena, halafu mbili, anaweza akaleta wengine. Ndio maana lazima kila mteja anayekuja, hata kama hajapendeza, ni mchafu, amevaa overall, amefanya nini, mtumikie vizuri, kwa sababu hujui nyuma yake kuna nani. Kwa hiyo ndio maana kusema kwamba if you don't take risk,
Kuna mtu mmoja anasema kampuni ina wateja mamilioni, sio?
yeah.
Mimi mteja mmoja, kwa nini? Ukinizingua na kupiga chini, tunao wengi. Mwalimu Makena.
Hilo ni kosa kubwa sana kwenye biashara kabisa, kwa sababu anatoa taarifa.
Mmoja tu katika mamilioni.
Mteja mmoja anaweza akatoa taarifa za watu wengi tu, na kama alivyosema mwalimu hapa kwamba ukimfanyia vizuri mtu, yani hata zile gharama za kujitangaza kwenye eneo lako la kazi zinapungua, kwa sababu tayari unatengeneza watu wa kutangaza moja kwa moja. Kwa hiyo yani taarifa zinakwenda mbele zaidi. Yani lazima uchukue gharama we mwenyewe kama unataka kwenda mbele, you have to take a risk. Lazima, na risk nyingine unaweza kusema kwamba lazima ujifunze, ujifunze haya mambo. Ili ni somo kabisa customer care. Uingie darasani, uelewe wateja, kuna aina ya wateja, kuna aina za watu, ufahamu vigezo vyote uweze kwenda, kwa sababu usipopoteza kwanza huwezi kufanikiwa katika principles zote za kufanikiwa, kwa sababu ukiangalia hata mbegu ya mahindi sinaoza kwanza. Haiwezi kuwekwa mbegu afu ikaota. Inaoza kwanza, ikisha kuoza ndio inaota, lakini kuota kwake lazima umwagilie maji, uiweke sehemu ambayo kuna mwanga,
Motivation.
lakini pia uiweke na rutuba, ndipo imee 50, 60, 70, 80. Sasa huwezi kuwa tu kwenye huduma ya mteja huna uelewa, Huja riski, hujatenga fedha, muda, hujatafuta taarifa sahihi tena kutoka kwenye vyanzo sahihi.
Hujatafuta
Huwa nasisitiza hilo, sio taarifa sahihi kwenye vyanzo sahihi,
taarifa sahihi kutoka vyanzo. Hivi unaweza kupata taarifa sahihi kutoka
vyanzo vibovu huwezi
kama taarifa ni sahihi, ninajali vipi kwamba chanzo ni sahihi, Mwalimu James?
Of course. Lakini kutia msisitizo hapa kwenye hili swali la kwamba mteja unamhudumia vibaya mteja mmoja na unajipa moyo kwamba mimi sina wateja
Si mmoja tu huyo.
watakuja.
wengi. Kuna raia mmoja Mwingereza anaitwa Dave Carroll, alikuwa anatoka Uingereza na kwenda Marekani, ana gitaa lake. Sasa alipofika Chicago, wakati anaunganisha ndege kwenda sehemu nyingine, wale waliokuwa wanachukua wanahamisha mizigo yake wakachukua lile gitaa lake wakalitupa, kwa hiyo wakalivunja lile gitaa, right? Sasa yeye akaanza kufuatilia, jamani, mi naomba nilipwe, gitaa langu limevunjwa. Wakawa again indifferent, yani hawamjali, wanasema bwana, sisi hatujali hayo mambo bwana, ili jambo lako mbona hukutuambia muda ule ule wakati limevunjwa. Yule bwana akakaa chini, baada ya miezi 8 ya kuhangaika, akaamua kutunga wimbo. Kutunga wimbo kwamba lile shirika linaitwa United Airlines, lile shirika linavunja magitaa ya watu. Akatunga kibao kinaitwa United Breaks Guitars. Kile kibao kikawa viral, kikaanza kuenea kwenye mitandao, wapi wapi, WhatsApp, Google, Facebook, wapi, na kikapata kwenye YouTube pekee yake kikapata likes milioni kadhaa, na ikaleta sifa mbaya sana kwenye ile shirika la United Airlines. Wateja wakaanza kupungua, wateja wakaanza kuilaumu ile kampuni, na of course David Carroll akawa anazidi kuwa maarufu, na sasa hivi amekuwa ni tajiri, amekuwa ni mwalimu wa customer service. Sasa huu mfano huwa ninautoa kila ninapofundisha customer service popote pale, kwamba sasa hivi kwa sababu ya mitandao ya kijamii, mteja mmoja ana nguvu kama jeshi kubwa. Kwa sababu wewe mteja ana followers 200,000, umemhudumia vibaya, anaandika tu post pale, anapiga na picha kabisa, anasema hoteli fulani chakula kibaya, alafu anatupa mtandaoni. Watu 200 kufumba na kufumbua wanajua kwamba hoteli yako ni mbovu. Kwa hiyo hata siku moja katika kizazi hiki usije ukasema kwamba huyu si mteja mmoja tu. Atakwenda Instagram, atapiga picha, atatupia pale, alafu watu watalike, wataanza kushare kwamba hey, jamani, basi fulani wana huduma mbaya sana, unataka kwenda Moshi usipande ile basi wakati wa Krismasi, watakutreat vibaya, watatupa mizigo yako nje na hawatakujali.
Na kama una gitaa watalivunja.
Na kama una gitaa watavunja kama la David Carroll.
Kwa hiyo simpuuze mtu mmoja.
Kabisa.
Usijaribu. Ni hatari mno kwenye kizazi hiki.
Aha.
Ungeweza kumpuuza mteja siku za nyuma, kwa sababu siku za nyuma information ilikuwa haisambai sana, right? Lakini sasa hivi wakati kuna hii mitandao yote hii, ni hatari sana.
Ni hatari.
Wewe unafahamu kwamba kuna watu sasa hivi wa kawaida tunakuta ana followers milioni 1, right? Mtu ana followers milioni 2.
Mwalimu Makena, ule ujumbe ule wa kama if you don't take risk, wewe umeutafakari vipi kabla hatujaenda kwenye hoja ya customer care?
Yeah.
Tafsiri tu katika maisha yetu ya kawaida.
Katika maisha ya kawaida lazima uingie gharama kwa ajili ya maisha yako, ili uweze kufanikiwa.
Maana usipoingia gharama mwingine ataingia gharama.
Ataingia gharama na atafanikiwa, atakuacha. Lazima uingie gharama. Sasa hiyo gharama ndio unayosemea mara nyingi kwamba gharama ya kujifunza, gharama ya muda, gharama ya pesa, nguvu yako, kuhakikisha kwamba unajiweka vizuri. Na katika swala la wewe sasa kujitambua, ndo hiyo gharama inatakiwa iwe kubwa zaidi ili uweze kufanya vizuri. Na siku utakapoondoka utasema alikuwepo mtu fulani na alifanya 1, 2, 3. Yeah.
Naam, tunapoelekea mwisho. Kwa hiyo tunaita mwezi wa,
Mwezi wa huduma kwa wateja.
kwa hiyo nani mratibu mkuu wa hii?
Yeah, obviously ni mimi mwenyewe ambaye ndio.
Nimeenda benki fulani nikaona imepambwa, si benki moja, zaidi ya moja zimepambwa, nikahisi Christmas tayari.
Sawa. Ndio.
Itakuwa ndio wiki ya wateja.
Ni wiki ya wateja. Kwa mfano CRDB wamefanya hivyo na benki zingine nyingi wamefanya hivyo. Hata taasisi za kawaida kawaida, karibu yale makampuni ambayo yana taarifa za kutosha yanafanya hivi. Lakini wengi ni mwezi wa huduma kwa wateja.
Kwa hiyo mmeamua kuita mwezi wa huduma, huduma kwa mteja. Kwa hiyo sasa mtafanya nini na nini ambacho mnatathmini sasa?
Tunaendelea kwa sababu huduma zetu ziko chini.
Maana umesema tutathmini.
Ambacho tunatathmini sasa hivi, kwa mfano sasa hivi tumepeleka barua pepe nyingi za kutosha Kwenye taasisi mbalimbali kuwahamasisha. Ya, tunafanya hivyo. Cha pili ndo kama hivi, tunapopata mialiko kwenye vyombo vya habari tunakwenda kuzungumza sehemu mbalimbali. Lakini la tatu, tunatoa sisi kama Breakthrough tunatoa free training kwa makampuni 25 mwezi huu tumejiwekea. Yaani tumefungua mlango kwamba taasisi 25 ambazo zina watu zaidi ya 100 tuko tayari kutoa free training on customer service mwezi huu, as long as ni mwezi wa 10. Na vile vile kwenye personal level tumeweka nafasi kwa ajili ya kuwa coach watu 100 kwenye different areas, area tofauti tofauti, kwa mfano business, leadership, productivity, communication, public speaking. Tumetoa hizo nafasi 100, na ukitaka kuzifahamu hizo nafasi, of course nitatoa namba ya simu, lakini pia ukiangalia mtandao wetu wa kwenye Instagram account yangu pale information zinatolewa, kwenye Facebook, kwenye website. Ya, haya ni baadhi ya mambo ambayo tunafanya na tunategemea mwisho huu wa mwezi kumaliza na semina kwa ajili ya huduma ya wateja ambayo of course tutaifanya free kabisa au kutakuwa na kiingilio kidogo ili watu waje wajifunze kuhusiana na huduma kwa wateja.
Kwa maneno machache nikibaki kwako, Mwalimu James, hii swala la huduma kwa mteja umesema tulipigia kelele liingie katika vichwa vya Watanzania kama ilivyo Valentine Day, sio?
Naam. Yes.
Unadhani italeta tofauti gani? Nini?
Sana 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 my brother. Hebu wewe jaribu kufikiri kwamba unakwenda popote pale na ndani ya dakika moja tu umehudumiwa. Na mwingine anakwenda pale, unajua takwimu zinaonyesha kwamba nchi hii tunapoteza mabilioni ya shilingi kila mwaka kwa sababu ya huduma mbaya. Mimi nakwenda sehemu hawanihudumii vizuri, sinunui, au naondoka, au nanunua nusu au kidogo tu. Kwa hiyo huduma ya wateja ndio moja ya silaha. Unajua kuna nchi moja inaitwa Singapore, ni kanchi kadogo sana, na waligundua wao hawana ardhi, waligundua hawawezi kuwa na viwanda, hawakuwa na advantages nyingi, lakini walichofanya waliamua kuinvest kwenye vitu kama hivi ninavyovisema. Waliamua tu kutoa huduma za viwango vya juu, wakaamua kutoa intellectual knowledge kwa mataifa mengine, na nafikiri mpaka leo wanafanya vizuri sana. Na wametoka kwenye ulimwengu wa tatu, nchi ambazo zinaitwa third world countries wameingia kwenye first world countries.
First world country.
Kwa hiyo katika nchi kama zetu hizi, pamoja na yote yanayosemwa, viwanda na watu kujishughulisha, lakini mindset, tukiweza kubadilisha mindset, kwa sababu mara nyingi Watanzania mindset yetu kubwa ni ile ya nahitaji kusaidiwa, jamani, mimi nahitaji msaada wenu, naomba mni. Sasa hii mindset haiwezi kutusaidia hata kidogo. Tunatakiwa tuseme tunaweza kufanya na tutafanya. Wacha tuanze kuwajali wateja to make a difference.
Mtu ambaye anataka kutafuta hayo mabadiliko na kutengeneza nidhamu mpya ya maisha na katika swala zima la utoaji wa huduma na mindset, anakupataje sasa kwa mfano?
Yeah. Mwezi wote wa 10 unapokea simu, huwezi kuamini. Najaribu kupokea simu nyingi kadri iwezekanavyo. Mimi mwenyewe directly kila ninapoweza, lakini wakati kama niko hapa basi wanitumie message. Lakini unaweza kutumia namba yangu ambayo ni 0767797779. 0767797779. Ninataka mimi mwenyewe kuongea na watu wengi kadiri iwezekanavyo ili kufahamu fikra za Watanzania wenzangu. Kwa hiyo kwa simu hiyo unaweza ukauliza, unaweza ukapata ushauri, lakini unaweza ukaniandikia email kwenye email yangu moja kwa moja ambayo ni coach@jamesmwangamba.com. Coach inaandikwa coach@jamesmwangamba.com. Napatikana Instagram kwa jina la James Mwang'amba na niko Facebook kwa jina la Coach James Mwang'amba. Kwa hiyo huku kote unaweza ukanipata kwa sasa hivi, na nitafurahi kuongea na Mtanzania mwenzangu ambaye unanisikiliza tuweze kuangalia
Nidhani Faraja atauliza kwa nini Mwang'amba huko huko Mwang'amba, maana kuna siri fulani.
Nikushukuru James. Haya, hiyo si siku zote Bwana Makena, wewe hauishi kubeba vitabu.
Yeah.
Leo una vitabu gani?
Mimi na vitabu vingi, lakini kwa habari hii ya kujitambua na kwenye customer care, nadhani vitabu hivi viwili vinaweza kumsaidia mtazamaji. Hiki cha Art of Public Speaking, kwa sababu kwenye habari ya kupokea wateja lazima lugha iwepo. Sina maana ya Kiingereza au lugha ngeni. We unaonekanaje? Lugha yako usoni.
Unazungumzaje?
Usoni kuna lugha, lakini kuna lugha ya matamshi, maneno, na lugha ya mwili. Unampokeaje mteja?
Sasa kwenye kitabu hiki anaweza akafanikiwa sana mtu kama atajifunza. Lakini pia kwenye hiki kitabu kinaitwa Wewe ni Nani, kinazungumzia hizi silka za binadamu. Unaweza ukamjua mteja anayekuja, lakini pia kumjua mteja sio tu kujijua wewe mwenyewe, una mazuri yepi, mapungufu yepi, na namna ya kuchukuliana wewe na bosi wako na jirani yako. Kwa hiyo kwenye customer care hivi vitabu vinaweza kuwasaidia sana.
Nakushukuru sana Bryson Makena, mshauri mwelekezi. Nakushukuru sana James Mwang'amba. Kwa hiyo ni Mwang'amba, Mwangamba, yote sawa?
Yote sawa, lakini Mwang'amba sema sasa watu wa Instagram hawaruhusu weke ng'aa.
Inachukua nafasi.
Ndio maana inakuwa ni Mwangamba.
Aha. Haya, James Mwang'amba, nakushukuru sana kutoka Breakthrough Performances.
Performance. Yes.
Nakushukuruni sana kwa kushiriki nasi katika Morning Trumpet, na nawatakieni mwezi wa huduma kwa mteja ule mwema.
Yes. Yes.
Nikitumai kutakuwa na mabadiliko kutokana na ufafanuzi mliotoa. Asante sana mtazamaji na kwa kuwa nasi katika Morning Trumpet.
Us.
Mimi ni Faraja Sendegia. Punde namwacha hapa Sofia Kirumanga katika Live Entertainment. Lakini mwanzoni tulianza na Teacher Mpamire. Si vibaya tukikuacha naye akukumbusha namna ambavyo wa Nigeria walipromote movie zao kwa kutumia ubunifu wa hali ya juu, hata kama movie ni ya kawaida tu kidogo.
Had what we call a very big industry, but unfortunately they ran out of movie titles. They overused their titles. And they started acting movies based on love. So everything started on love. Is love love? What is true love? Super love. Power of love. Love falls apart. In heaven of love. Love in the hell. They ran out of movie titles. Yes, they are very, very, very good people. We have enjoyed their movies. The movies swept across the entire continents of Africa and Asia because they put in a lot of energy. And what? Yes. You can fail to watch a Nigerian movie and you only listen to the song. The song tells the movie. Now, the movie, let me say, the movie is 419. You only say, turun, turun, tu. Repeat after me, class. Turun, turun, tu. I don't suffer, no be small. Upon say I get sense. Poverty no good at all. To God be the glory. That is part one. It has ended. But even if it is a small movie, they make sure that the way they advertise it, they advertise it with vigor. You can even, Nigerians can advertise a movie. You might think it is, oh, it is what? Now a movie is called, who can give me a movie title? Yeah, everything can be a movie title. Yes? Who can give me a movie title? What went wrong? Casvidi International Limited presents a Sicilian production. What went wrong? What went wrong? Genevieve Nnaji, Ganjiko Abiola, Chukwu Amaka, Peter Nzembe, Kanayo Kanayo, Peter Musiko, Igoma Dakaba, Adoka Makoze, Adika Basoko, Medika Lako, Sabida Katabadaka, Inama Lokesa. What went wrong? What went what? What went wrong? Marketed and distributed by Casvidi International Limited, 51 Iweka Road, Onitsha, 1.2 Pound Road, Aba. What went wrong? Grab your copy now. That's why, as a teacher and Pamela, as I finalize, I want to say that the only solution is to use this suffix called, so that we go back to Africa. Let us use suffix called inti. Tell your neighbor inti. Repeat after me, inti. Once again, inti. I'm not hearing you, class, inti. This is a special announcement. We should be proud of our continent. Being black is not an embarrassment. That is according to God's arrangement. That's why we should not go for foreign accent. Those who normally get become an American resident.